Jina la Bwana libarikiwe sana. Nataka tuangalie mifano tu kadhaa tukaombe. Sasa niongelee kwa ajili ya vipawa na karama kidogo. Hebu tuangalie kile kitabu cha Kutoka. Naomba tuanze na Mwanzo kwanza, alafu tutakuja kwenye kitabu cha Kutoka. Nataka nikuonyeshe jambo moja hapa litakusaidia. Kitabu cha Mwanzo ile sura yake ya 15. Sura yake ya 15. Ule mstari tasoma tu wa kwanza mpaka ule mstari wa 10 mpaka mstari wa 15 hivi. Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi ikinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abrahamu akasema, Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakaye miliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Neno Bwana likamjia likinena, huyu hatakurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, ukazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Mstari wa 7. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta toka Uru wa Wakaldayo nikupe nchi hii ili iwe urithi wako. Muulize jirani yako, wewe Mungu amekutoa wapi? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema, mstari wa 8, Ee Bwana Mungu, nipateje kujua ya kwamba nitarisi? Ya kwamba ni akamwambia, nipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na ua na wananjiwa. Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua. Hata tai walipotua juu ya mzoga, Abrahamu akawafukuza. Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abrahamu, hofu ya giza kuu ikamwangukia. Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watawatesa muda wa miaka 400. Muda wa miaka 400. Nataka kuangalia hilo neno muda, kuna majira ndani. Muda wa miaka 400, kuna nyakati ndani. Hata taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu baadaye, watatoka na mali nyingi. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Mungu anamwambia Abrahamu, mimi ni Mungu wako na ni Mungu ambaye kuja kwangu kwako nia yangu ni kukubariki na kulikuza jina lako na kukufanya kuwa taifa kubwa.
Jina la Bwana libarikiwe.
Katika mazungumzo yale, Ibrahimu anapita kutoka kipindi cha miaka 70 mpaka miaka 100, ahadi ya mtoto
anapatikana.
Lakini mtoto huyu anakuja ambaye ndani ya viuno vyake kuna watu kama mchanga wa bahari.
Sema amina. Sema amina.
Kuna mataifa ndani yake, kuna wafalme ndani yake. Lakini wafalme hawa, Biblia inasema kipindi cha kwenda kuvuna kwako ni miaka 400. Hii miaka 400 itakuwa ni miaka ya uchungu, ni miaka migumu, ni miaka ya mateso, ni miaka ya maumivu sana kwa kizazi hiki ambacho nimekusudia kulitambulisha jina lako kwa mataifa.
Jina la Bwana libarikiwe.
Kuna kipindi, kuna Kuna majira ambayo watapitia, kuna nyakati ngumu ambayo Ibrahimu, wazao wako ambao utawaleta hapo ninapokuambia wewe leo, watapitia kipindi kigumu.
Miaka 400. Miaka mingapi? Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Kwa nini Mungu aachilie miaka ya mateso ndivyo aachilie
400 baraka zijulikane, zionekane. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Nataka ujue kwamba majira yanayobeba baraka zako, mavuno yako, huwa kunatangulia kipindi. Kile kipindi kinachotangulia iwe ni kipindi cha kujifunza namna ya kutembea na Bwana, namna ya kukaa na Bwana, ili anapokuja kukubariki usije ukatoka nje ya mstari. Na watu wengi sana kwenye kipindi hiki wao wanakimbia
kabisa, wanatoka mbele za Bwana,
wanashindwa kusubiri miaka 400 ambayo ndani yake wanaandaliwa kwa ajili ya kupokea mavuno makubwa.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu huwa na kanuni moja, hawezi kumbariki mtu bila kuuthibitisha moyo wa mtu. Sema amen. Lazima athibitishe nini? Moyo.
Akishauthibitisha moyo kwamba unafaa kubeba hicho ambacho alikusudia,
anakupatia. Sema amina. Alimjua Ibrahimu, lakini kwa nini amuingize kwenye hilo tatizo? Kwa nini amuingize, ampeleke huko kote? Sema amina.